الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول أيضا: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Kwanza na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwa Allah yujibu al-khuluda fil janna, hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo linalomwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani takatifu, na hapa kwa zama, hakika mwanadamu yuko katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini na wakafanya matendo mema na wakahusiana kufanya ya haki na wakahusiana kusubiri. Kisha Mwenyezi Mungu katuambia tena katika aya nyingine, na musaidiane juu ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu, wala musisaidiane kwa ubaya na uadui. Musisaidiane katika madhambi na uadui. Wapendwa Waislamu, katika aya hii tukufu tunayo maudhui ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake na ufafanuzi wa warithi wa mitume ni maudhui muhimu katika maisha yetu tuliyonayo. Na maudhui yetu ya leo ni al-luqata, kiokotwa. Al-luqata, kiokotwa. Haya ni maisha tunayoishi nayo tukiokota vitu. Je, hiki ni kitu kinachoruhusika kuokota ama hairuhusiki? Je, kuokota ni sunna ama ni makruh? Haya ni masala ambayo yatakikana tujue. Huenda ikawa tunajidhulumu nafsi zetu kila siku katika maisha yetu, na huku tukiwa na furaha kuwa nimefaidika. Al-luqata, kulingana na wanavyoni, kwanza maelezo yake wanasema hiya almalu alladhi adhaahu sahibu, ni mali ambayo ameyapoteza mtu mwenyewe, yani yule mmiliki amepoteza kile kilichompotea, kikipatikana na mtu huitwa al-luqata, kiokotwa.
Katika masala haya, kwa kuwa maswahaba walikuwa wana hamu ya kuishi katika dini maisha ya kisawasawa, wakawa na swali la kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika Bukhari hadithi nambari 91 na ikaja kwa Muslim hadithi nambari 1722 an Zaid bin Khalid, ikitokana na Zaid mwana wa Khalid al-Juhani radiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtu alimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, anil luqta, kuhusu kiokotwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala, akamwambia yule bwana aliyemuuliza kuhusu kuokota, asema arifha sana, kitangaze ulichokiokota kwa mwaka nzima, kitambulishe kile ulichokiokota kwa mwaka nzima. Mtume amwambia aliyemuuliza. Thumma arifha, arif wiqaaha wa ifasaha thumma istanfiq biha fa idha jaa rabbuha faaddiha ilayhi, kisha ukieleze mahali kilipotiwa na namna kilivyohifadhiwa. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema fa idha jaa rabbuha, akija mwenye hiko kitu, faaddiha ilayhi, mpe mwenyewe. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, huyu bwana akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fadhalatul ghanam, akamuuliza fadhalatul ghanam, wasemaje ikiwa aliyepotea ni mbuzi? Wasemaje ikiwa aliyepotea ni mbuzi? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudhha, mchukue huyo mbuzi, fa innaha, hakika huyo mbuzi, hiya laka, ni wako, au li akhika, au wa nduguyo, au li dhiibin, au ni wa mbwa mwitu. Haya maneno yameletewa tafsili na wanavyoni. Akasema hakika huyo mbuzi ni wako au ni wa mwenzako au wa mbwa mwitu. Tusimame katika maneno hayo kwanza, tujiulize ni sunna au ni makruh kuokota? Wanavyoni wana kauli mbili. Kuna kauli inayosema kuokota ni makruh, kwa sababu ukiokota tayari umeiweka dhima yako katika kudhamini kitu, wakasema ni makruh. Na kuna waliosema ya kuwa kuokota ni sunna, kwa sababu ukiokota, ikiwa wewe ni mtu mzuri, basi unakihifadhi kile kitu, henda mwenyewe akawa ndiyo njia ya kukipata kile kitu. Wa hadha huwa alqaulu rajih, na hii ndiyo kauli yenye nguvu kati ya wanavyoni kuwa kuokota ni sunna. Ukiwa wewe ni mtu wa nia nzuri, tayari umerahisisha njia ya kukipata yule mtu alikipoteza. Viokotwa viko sampuli nne. Sampuli ya kwanza Walizotaja wanavyoni kulingana na hadithi hii ya Mtume ili tuweze kuvijua, ujue ni vipi kitakuwa ni chako, ni vipi ni cha mwenzako, ni vipi kitakuwa ima chaweza kuwa ni cha mbwa mwitu. Asema katika kauli ya kwanza kama alivyoeleza Ibn Jibrin, asema ma taqillu qimatuhu, kiokotwa cha aina ya kwanza ni kile ambacho hakina thamani, shay'un tafi, kitu ambacho watu hata wakikipoteza hawawezi kuulizia, hawatakuwa na haja ya kufuatilia kuuliza ukuona kitu changu fulani. Hiki ni kiokotwa cha aina ya kwanza, ma taqillu qimatuhu, ambacho kima chake ni cha chini. Fayajuzu akhdhuhu, kiokotwa hiki inafaa kwako wewe ukikiokota ukichukue, wala haina haja ya kuulizia nani mwenyewe. Wakatoa mifano wanavyoni, mathalan watembea njiani ukakuta fimbo ukaiokota, haina haja. Watembea njiani ukaokota kikoto, haina haja. Watembea njiani ukaokota kalamu, haina haja ya kuulizia nani wenyewe. Wanavyoni wakatoa mifano wa vitu kama hivi na vingineo ambavyo ni vitu vya hali ya chini kabisa. Hilo ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipokuwa azungumza na Jabir radhiyallahu anhu, asema Jabir, rakhasa lana, alituruhusu sisi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, fil asa, kuokota fimbo, yani tukiokota tunaweza kuchukua, wasauti, na hata kibati na vinginevyo. Kisha asema wa ashya, na vitu, wa ma ashbaha dhalika. Jabir asema na vinavyofanana na hivyo, yaltaqituhu rajul, ambavyo anaviokota mtu, wayantafiu bihi, na akanufaika navyo. Nenda katika Abi Daud utaipata hii hadithi katika rakmu 1717, na hata ukienda katika Al-Baihaqi utaipata hii. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza ya kwamba unaweza kuokota ukikipata kitu kama hiki. Wakadha al-ashya, na vile vile vitu allati la tatba'uhu himmatu nnas, hakuna mwenye kukitilia hamu mtu akikiokota. Kwa hivyo chochote kitu kama hiko wewe unaruhusika kuokota kitu ambacho ausatu nnas, watu wa hali ya wastani katika maisha wakiwa hawawezi kuuliza kitu kama hiko, wewe umeruhusika kukiokota. Itategemea ni mahali gani unapoishi. Kitu kile kwa mtu wa area ile anakichukuliaje? Ikiwa kitu kile kwa watu wanaoishi mji wa pale, kwa wao wakikipoteza hakuna haja ya kukiulizia, basi hapo wewe ni ruhusa kuokota, wala haina haja ya kutangaza. Ndiyo hata baadhi ya wanavyoni wa Saudia wakapiga mfano, hata lao mtu ataiona riali 50 anaweza kuitukua, kwa sababu kwa hali za watu wa pale riali 50 si kitu cha kuulizia. Mpaka Ibn Baz akasema kuwa kwa zama zinavyoendelea hivi sasa riali 70 pia inaweza kuwa ni kitu ambacho kwa watu wa pale hawana haja ya kukiulizia. Na kama hapa tutaangalia ni kiasi gani ambacho hutakiulizia, inategemea maisha ya mahali. Hiki ni kitu aina ya kwanza.
Na kwa zama za Mtume, hata katika hadithi nyingine ilithubutu kwa kuwa lao mtu ataokota tende anaweza kuichukua akaila au akanufaika nao, kwa sababu ni katika vilivyoruhusiwa. Imekuja katika hadithi nyingine. Aina ya pili katika viokotwa, alhayawan, ni wanyama. Katika hayawan asema alladhi, mnyama ambaye yamtaniu binafsihi, anayeweza kujitetea nafsi yake, an asibaghi sighar, kutokana na wanyama wawindaji wadogo hawawezi kumuumiza mnyama yule. Kwa hivyo mnyama yule ni katika viokotwa. Je, hukumu yake ni ipi? Wakatoa mfano kalibli wal khaili, kama mfano wa ngamia na farasi, wanahwihima, na mfano wa hao wawili. Asema fala yajuzu akhdhiha, KIOKOTWA kama hiki hakifai kuokotwa. Ngamia, farasi haokoti kwa sababu hawezi kuumizwa na muindaji, mnyama muindaji mdogo. Fala yajuzu akhdhiha lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye aliwahi kuulizwa, suila an dhalatil ibl, aliulizwa kuhusu ngamia aliyepotea. Faqal, akasema Mtume, malaka walaha, unani na huyo ngamia wewe? Wantakia nini huyo ngamia? Malaka walaha, unani na huyo ngamia? Kisha akasema daaha, muache huyo ngamia, maaha hidhauha, mwenyewe ana viatu vyake. Mwenyewe huyo ngamia ana viatu vyake, kwa kuwa ni mnyama mkubwa anaweza kutembea. Hidhauha wasaqauha, na pia anacho kinywaji chake. Kama tunavyojua, aweza kwenda katika mto kunywa mwenyewe, na anaweza kubakisha maji katika nundu yake, kukapita masiku akawa yeye hana haja ya kwenda mtoni. Ndiyo maana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia muache, taridul ma, henda kunywa maji, wa taakulu shajara, mwache ende akanywe maji mwenyewe na umuache alishe katika miti, hata yatiyaha rabbuha, mpaka mwenyewe aje hapo kumchukua ngamia. Sasa hapa tunapata wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuokota kiokotwa kama hiki. Waman akhadhaha, na atakayemchukua mfano, la yamlikuha, haruhusiki kummiliki, si milki yake. Walazimahu, na imtamlazimu yeye, dhamanahu, kudhamini kile alichokiokota. Walam tabra au walam yabra, wala haitoondoka kwake yeye dhimmatuhu, dhima yake, kwa kuwa lau ngamia yule aliyemuokota alimchukua akenda naye mahali akapatikana na jambo akadhurika, dhima yake atadhamini kulipa, kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema muache. Kwa hivyo walam tabra dhimmatahu, lao atamchukua, umemuona farasi ukamuona ngamia ukaona namchukua nimemuokota, kinachokupasa wanavioni wanakwambia peleka kwa naibul imam, peleka kwa naibul imam. Tukisema naibul imam hatusemi naibul imam msikitini. Naibul imam inakusudiwa katika miji ambayo ya Kiislamu ni kadhi, ili aweze kukihifadhi kitu kile na aweze kutafutia mwenyewe.
Unafanya hivyo, la utaokota kiokotwa hiki cha aina ya pili. Kwa hivyo kiokotwa hiki cha aina ya pili tumekatazwa kuokota, na leo tutaokota, basi linalotupasa kufanya ni hilo alilotueleza mwanachuoni. Katika kiokotwa cha aina ya tatu, ma takthuru qimatuhu, ni katika vile ambavyo kima chake ni cha hali ya juu na viko vitu tofauti. Sasa minal athmani, kutokana na vitu vya thamani, wal mataa, na vyombo, wal hayawan, na katika wanyama, alladhi, mnyama ambaye la yamtani, hawezi kujizuia, an sighari siba, na wanyama wawindaji wadogo. Wa kwanza tulikuwa huu katika sehemu ya pili tumesema anayeweza kujitetea, hapa asiyeweza kujitetea. Wakasema wanavyoni katika haya, fayajuzu akhdhuhu, hapa inafaa kuokota. Wayajibu taarifu, na itakulazimu kukitangaza ulichokiokota. Haula, mwaka nzima ukijulishe kwamba kitu fulani ninakiokota au ninaokota kitu, aliye mwenyewe aje aeleze kwa baina na alama zake, ili akichukue kitu kama kile, ikitangazwe kwa watu. Asema fil majami, atangaze mahali ambapo kuna mikusanyiko, kal aswaq, kama katika masoko, wa abwabil masajid, na katika milango ya misikiti. Hapa pia tujue vizuri sana, twafunzwa tayari na wanavyoni, ikiwa wataka kutangaza kitu msikitini, simama kule mlangoni, kule mlangoni, sio hapa. Wataka kutangaza kitu kimepotea au umekiokota, simama kule. Ndivyo sheria ilivyo, na palitokea zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana akasimama akatangaza kilichompotea, Mtume akamwambia Mungu asikuregeshee. Ndivyo inavyotakikana. Sasa ni hatari sana tunavyofanya tukitangaza vitu hapa, kwa sababu tayari kule kuna dua ya Mtume, Mungu asikuregeshe. Ukija ukitangaza, kwenda dua ikakutanganya na wewe kutoka huko mpaka leo. Simama kule uende ukatangaza. Ndivyo yalivyo mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema wa abwabil masajid, na milango ya misikiti. Kisha asema wa awqati, fi awqati salawati, katika nyakati za sala, wa fi jamii wasail, atangaze katika sehemu zote zinazoweza kutoa matangazo, kama mfano katika redio, katika TV, katika hata steji pia na pengineko, kama viwanja vya ndege na kwengineko, unaweza kufanya matangazo kama hayo. Ni jambo linalowezekana, na kwa kuwa wasaili zimekuwa nyingi, kuna mawhatsapp na mengineyo, zote hizi waweza kutumia kutangazia kilichopatikana au kilichopotea. Sehemu hii ya tatu tumeambiwa twaweza kukichukua kisha tukitangaze mwaka mzima. Kwa hivyo basi, famata jaa talibuhu, wakati wowote atakapokuja mwenye kukitafuta. Wewe wakitangaza, pengine kuna na mwenyewe akitafuta, itakulazimu wewe ukitoe kitu kama kile umpe mwenyewe. Na hata baadhi ya wanavyuoni wakasema bila bayina, hata bila ya nini, ya kutaka alama. Ikiwa wewe hukuwatangaza au kabla hujatangaza unamsikia mtu anafanyaje, anatafuta, hakutakuwa na haja ya kutafuta bayina. Wanaendelea kusema wanavyoni, wa in lam ya'rifu, ikiwa wa in lam yu'raf, ikiwa hakutoka yule mwenye kukijua, yani umekitangaza lakini hakutokea, wewe kitu kama kile Unaweza kukitumia na kikawa ni chako. Kuna masala kidogo katika kuokota vitu kama hivi. Unaambiwa lau utaokota kitu kama hiki, mfano mnyama na wengineo, fakhifta alayhi dhiya, ukawa wahofia kitu kama hiki chaweza kuharibika, chaweza ukiwa ni mnyama akafa. Sheria inatuambia utamuuza mnyama ule, ubakie na ile thamani yake kwa kipindi kile cha mwaka nzima. Lao atatokea, utafanyaje? Utampa mwenyewe yule aliyekitafuta ikiwa ametokea. Aweza mchinja ukala mwenyewe, lakini tayari ubebe katika dhamana yako ya kuwa lao atatokea mimi nitamlipa kima chake. Haya ni masala wameyasema wanavyoni. Ikiwa ulichokiokota ni kitu ambacho waogopea kuharibika, utafanya hivyo. Lao kitakuharibikia na si kusudio lako, wewe ulikuwa umekihifadhi tu, wanavyoni wanatuambia hutodhamini wakati huo. Haya ni masala ambayo yapo. Sasa tabu tulionayo ni wepesi sisi wa kutumia tulivyoviokota. Kwanza ni lazima ujue ulichokiokota ni katika tafiha au thamina, ni kitu ambacho watu hawana haja nacho, akikipoteza au kina thamani. Sisi hatutaki kujua. Wewe tembea, wapita njiani, shilingi 1000 hii zare, wenda nani tena stori baadaye, mwanangu we, zare la jana, watangaza kwa watu. Wewe umeokota, pengine maskini kule yualia ndio alikuwa amebakisha na mwezi uko kona. Haya, niambie wewe wafurahi zare, mwenzako yualia kule. Usifanye hivyo, tafutia mwenyewe. Leo utaila ile, jua umefanya makosa, yafaa ibakie kwa mwaka mzima kwako. Na wengi ukiwaambia mwaka mzima, salala, mwaka mzima, mwaka mzima, hiyo shilingi 1000 kuna watu huitafuta kwa udi na uvumba. Ikiwa wewe watia maelfu, kuna mtu hiyo elfu pengine ni afanye kazi wiki nzima ndio apewe 1000. Sasa usijichukulie wewe ukawasahau wengine. Kwa maisha yetu hapa, 1000 ni kitu ambacho kinafaa kutangazwa kikipotea, kinafaa kutangazwa kikiokotwa. Kwa hivyo tujue haya. Tabu nyingine tuliona, simu jamani, Allahu akbar. Wewe umeokota hapo kwa hapo, watoa laini. Ni maisha gani hayo tunaishi kama Muislamu? Umeokota simu hapo kwa hapo, watoa laini, unakusudia kuitangaza? Unakusudio ya kuiiba? Mtu simu umeiokota, si iache wazi, na ni rahisi kupatikana kwa sababu aliyepoteza ajua namba, atapiga. Unapoizima nia yako ni mbovu, hapo wewe una madhambi kwa kufanya hivyo. Usiizime, iache wazi, mwenzako apige, umwambie njoo mahali fulani, kitu chako hiki. Wala hakuna masala ya kulazimishana na kuokotea bure mimi. Tuyasomeni masala, tuyasomeni masala, tuyajue vizuri. Sio umeokota hati ya mtu amekuja mwenyewe, sikupi mpaka unipe kitu fulani. La, yako masala katika fikhi ya juala au ju'la, watu wayasome wajue ju'la ni vipi. Sio wewe kulazimisha nipe nipe, ni makosa. Umekiokota kitu cha mtu, ujue wafaa umpe mwenyewe, lao atatokea, hakuna kumlazimisha lazima unipe kitu fulani. Masala ya ju'la ikitokea siku tutayazungumzia vizuri. Aina ya mwisho katika viokotwa ni kiokotwa cha Makka, kiokotwa cha haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza haya Akasema huu mji Mwenyezi Mungu kaupa heshima na akautukuza kuanzia alipoumba mbingu na ardhi, na umebakia na heshima, wala hakuhalalishiwa yoyote kupigana katika mji huu. Hata mimi nilihalalishiwa kipindi katika mji huu nikapigana saa mara moja tu, nikapigana, nilihalalishiwa saa wa hadhihi saa, na hii ndiyo saa, akaitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema la yu'dhadu shauquhu, mji huu haukatwi miba wake. Usijitembelee tu ukakata miti yake nini. La yu'dhadu shauquhu wala yultaqatu luqtatu, wala hakiokotwi kiokotwa chake. Sende kule ukawa umeokota ukadai waokota. Mtume asema illa liman arafaha, isipokuwa kwa yule ambaye yeye akijua au anataka kukitangaza kwa hiki kitu kimeokotwa, ndiye anayeruhusika kuokota. Ndani ya Maka hupasi kuokota yoyote, kuokota chochote, wala hupasi kama alivyosema Mtume, wala yunafadhu, wala hawindwi kiwindwa chake. Hakuna masala hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza. Lakini twende hapo katika kuokota, akasema aruhusiwae kuokota basi ni huyu ambaye ana nia ya kukitangaza au enda kukipeleka mahali panapotangazwa vitu. Hizi ni aina nne za kuokota. Hebu jiulizeni Waislamu, tumeokota vingapi katika maisha yetu na tukavitumia bila ya kuvitangaza? Tumeokota vingapi bila ya kuzingatia sheria ya kubakia na vitu kama hivi? Ni nani aliyeokota akabakia na kitu mwaka nzima angojea mwenyewe? Kila mmoja hujifanya ni mwepesi, niliokota nikafanya hii, au pengine mwenyewe ashatokea, au ulichelewa baba. Alichelewa vipi? Yeye akitafuta, wewe ndio uliochelewa. Kufanya kwamba ni mwerevu, kumbe wenda nyuma kubeba vitu vya watu ambavyo havikupasi. Waislamu, tusijidai kwamba sisi ni wepesi wa kutumia akili, ati wengine huja wakaokota msikitini. Utaokota vipi msikitini? Msikiti kuna imamu, kuna muadhini, kuna pengine kamati katika misikiti. Umekiona kiweke, kipeleke kwa wahusika. Au mtu pengine mahali pa kutawadha atoka nacho kitu kisha asema nje ninakiokota msikitini. We mwizi, hukuokota, kwa sababu ni mahali maalum. Ndipo mwanamke mmoja amewahi kumuuliza mmoja katika wanavyoni, amwambia niliokota vipande viwili vya dhahabu nikaviuza kisha nikavitolea sadaka. Wasemaje Sheikh, vipande hivi viwili vya dhahabu nilivyoviokota nikaviuza na nikavitolea sadaka? Amemjibu wazi wazi mmoja katika wanavyoni, alaiki ithmun, wewe una madhambi, wewe una madhambi kwa sababu umekwenda kinyume na sheria. Wewe utaona umefanya vizuri, sivyo? Kwa sababu sheria inakwambia ukiokota kitangazi ukae nacho mwaka mzima. Akamwambia alaiki ithmu, na ni kweli kulingana na masala, usiokote kitu wewe ukasema utakitumia ovyo ovyo au utakitumia kwa haraka, kisha udai kwamba Mwenyezi Mungu amekuletea kwa haraka, Mwenyezi Mungu amekupenda, amekufanya hivi. La, wewe utakuwa umefanya makosa. Tuzijueni sheria, tuishi maisha ya kisawasawa, tuweze kuhifadhiana vitu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim.